Angefanyiwa kama alichofanyiwa nani Mombasa kipindi kile ALIKIBA, kipindi kile cha akina Salamu walienda wakamzimia mic tena na akina Chris Brown kipindi kile, kama nakumbuka, na ndio kilichokuwa kinataka kufanyika pale, kwa sababu sikiliza, wale washikaji wametumia nguvu sana kuja kuaminisha kwamba bongo hii au East Africa msanii mkubwa ni Diamond.
Diamond.
Diamond amegaragazwa na Beni, ukataa ukubali.
Sio Diamond peke yake, wasanii wa Tanzania wamegaragazwa na Bien
Sasa Diamond si alikuwa anaonekana nani mkubwa kwenye ile show kwa East Africa ambayo mwingine alikuwa Rema.
mkubwa.
Hawa kina Fally Ipupa wote wamechukuliwa kama wasanii wadogo wadogo, lakini unaona Fally Ipupa alichokifanya na Beni pale. Ule ndo muziki ukiambiwa siku zote mimi nakwambia mdogo wangu, msio mnachukua zile elfu ishirini ishirini mnaenda kusifia upumbavu. Nishakwambia hivi, matamasha makubwa hawataki dance. Unaona Chris Brown? Chris Brown ni dancer, halafu anachokiimba kwenye mic live hivi ni vile vile kama imetoka studio. Sio, umeelewa vizuri? Kwa ambacho nataka ukielewe sasa hivi ili uanze kuelewa vizuri.
Kwa sasa sababu ya ALIKIBA kuondoka ni nini?
Kuondoka ni vitu viwili. Kwanza alidharauliwa, alionekana kama underground.
Alidharauliwa kivipi?
Tulia sasa, alionekana kama underground. Si ndio maana nakwambia hivi, yani msanii ambaye alionekana kwamba East Africa ni msanii mkubwa alikuwa Diamond.
Sasa swali ima, ngoja swali moja.
Ngoja sasa. Kingine, tulia sasa, kingine kilichosababisha hivyo, ALIKIBA alipewa dakika chache, alipewa dakika 2 mpaka dakika 5.
Ngoja kwanza, show imechelewa kuanza.
Achana na show kuchelewa kwanza.
Usubiri basi. Show imechelewa kuanza.
Mimi silikuwa nasikiliza hata huyu mpumbavu wenu anayemsifia sifia Diamond, anakuambia hivi.
Sikiza. Almando.
Anakuambia hivi, ALIKIBA alichokifanya ni sahihi. Kwa sababu sikiliza, muziki, hebu sikiliza, msanii kupanda kwenye stage ilikuwa inachukua dakika 15.
Mario kapewa dakika ngapi?
Nani? Mario. Mario si unaona amepanic.
Sio kupaniki. Wamepewa dakika chache kwa sababu tamasha limechelewa kuanza. Na kwa sababu walikuwa katika ile bahari. Kwa hiyo maji wanataka kuingia.
Ha.
Wakasemaje? Basi kutokana tupo nje ya muda, basi wasanii mkipewa nafasi ya kuperform, perform nyimbo moja moja. Sasa ALIKIBA, si unajua mambo yake live band, kwa hiyo anataka kuchukua process ndefu.
Sasa ndio nataka uoneshe ufalme wake. Ushaambiwa hivi, ufalme sio kwamba kajipa, amepewa. Yaani ngoja nikwambie kitu. Ushawahi kumuona ALIKIBA anajitaita si nini na nini? Anapewa.
Mbona kina Diamond ameperform?
Sasa Diamond sana anajipa kila siku. Na Diamond si ndo cabinet yenyewe ya fitina na salamu. Ngoja.
Makonde kaua kabisa.
Nani?
Makonde.
Makonde kidogo kafariji fariji.
Sio kidogo, sio kidogo katika wasanii wa Tanzania alioua Makonde.
Na Nandy.
Nani kaimba nini bwana?
Nandy kuna ile aliyoimba live.
Ah, ile sugar.
Ile ikaenda vizuri.
Ile sugar. Ah, hiyo sio kuimba.
Imeenda vizuri. Lakini sasa ukija hao wengine, Diamond amepanic. Na ukati ni msanii mkubwa na kila siku na kila siku ndio maana nakwambiaje hivi vitu haviendi hivyo.
Diamond alipania jukwaa.
Unaona ALIKIBA alivyokuwa ameenda. ALIKIBA alikuwa anamaliza kila kitu. Angepewa muda tu. Wewe ungeniambia, sema sasa tarehe 10 na ngapi, tarehe 20 na ngapi?
Sasa 19 Kendwa.
Yupo? Utaona atakachokifanya. Hapo ndo utajua ataonesha ufalme wake.
Sasa sisi tulikuwa tunataka kule.
Wewe utaenda. Sasa ndo pale alimbania.
Alimbania nani? Yaani ngoja kwambia kitu moja.
Si wale waandaaji. Na wale waandaaji sikiliza.
Hata pia ALIKIBA kajishushia.
Hajajishushia wakati ndo ametrend kuliko hata nani.
Sasa kutrend unaweza kwa trend kwa aina mbili, ukatrend kwa manufaa, ukatrend kwa manufaa gani utrend?
Na ametrend kwa manufaa, hajatrend kwa nani, kwa sala, ametrend kwa manufaa.
Manufaa gani?
Ndio nakwambia hivi.
Kwamba ALIKIBA angekuwa angeoa zaidi ya Bien.
Vibaya mno.
Bien ana balaa.
Hamna.
Haya wala hivyo.
Unasikia?